Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, tupo kwenye harusi ya ndugu yetu Sipinyo amemwoa dada yetu Aisha bana, moja kati ya sherehe kubwa sana kabambe. Hawa ni wasindikizaji wa bi harusi ambao mnawaona hapo mbele yenu, wamependeza kivikali, unaweza kujua kama wao ndio wanaolewa. I say bana, kwanza habari zenu, mnaitwa nani?
Nzuri.
Zubeda.
Zubeda huku bana, mmependeza sana.
Johari.
Mimi kadhani labda nyinyi ndio mnaolewa.
Asante.
Hivi nani kawapendezesha hivi?
Sisi ni dada mmoja anatumika kutreze nimero karande, anaitwa Nusra.
Yeye ndio mnyewe wote hivi.
Ndio.
Hadi na sare zenu hizi.
Ndiyo.
Hizi ni za kitofauti sana unajua. Za kitofauti sana sana. Sijawahi kuona hii mimi. Mmewaza nyinyi hao yeye ndio aliwadesignia.
Hapana, ametuongoza tu.
Ah, okay. Ndio kabla nikiwapigia hii hapa itakuwa
Bana, mtatoka wa kwanza kabisa kabisa.
na alishona ni vitambaa ambavyo amechukua akashona.
Hapana, tuliuza vitambaa tukapeleka kwa fundi, fundi ndio akatushonea, tukamwelekeza tu kisi anavyoweza kutushonea. Ikakuwa hivyo yani.
Okay. Sasa kwa ule mtu ambaye hakufika hapa siku ya leo, harusi iko, unaweza kumwambia nini kwenye hii harusi?
Anaweza kuwa amepitwa sana kweli kwa kweli, kwa sababu harusi iko vizuri, imependeza, watu wamependeza. Yani ukumbi yani kama vile uko lele lele, watu wako wima. Yani mimi sijui kama naweza nikasema aje kwa ufupi.
Na Bi Aisha yeye ni mtu wa aina gani kwa ule mtu ambaye hawamfahamu?
Yani Bi Aisha yeye ni mtoto mzuri, anajua kucheka na watu, yani muda wote ni kutabasamu. Yani kiufupi tu ni mtoto tu mzuri.
Hivi unamfahamu CP?
Ndio tunamfahamu sana.
Vizuri kabisa. Sio mtukutu.
Mm-mm.
Kweli wewe unamfichia aibu.
Hapana, siwezi nikamfichia aibu.
Wewe una CP bana ni baba harusi mwenyewe. Ni mtu wa aina gani kwa upande wako wewe unavyoona?
CP ni mtu mzuri sana, ni mtu mcheshi kwa watu. Yani CP ana mbambamba kabisa. CP ni mtu mzuri kabisa.
Na taarifa hii ya ndoa uliipata ukiwa wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani kwa sababu maharusi ni ndugu yangu, mdogo wangu.
Ni mdogo wako, lazima uipate.
Ndio.
Nasikia mahari ilikuwa kubwa.
Yaani ilikuwa kubwa sana.
Mmemchana, yani mmemnyonya kijana wa watu.
Ni hatari kabisa.
Yani sherehe imefanya wiki nzima tu tunatayarisha sherehe mpaka tumefika leo siku ya mwisho. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu aweze kuwaongoza. Dua njema tunawaombea na wenye walifika hapa wote waweze kurudi manyumbani kwa usalama, na sisi sote pia tukirudi nyumbani kwa usalama. Mungu awabariki.
Sasa mimi kuna kitu ambacho kimenishangaza, nataka mnijibu. Nimeona kwa upande wa bi harusi nyinyi mpo, ila kwa upande wa baba harusi sijaona mtu. Asi imekaa kaje? Mnitafsirie kwa sijaielewa hii.
Yaani sisi kwa ufupi, kwa sababu mama harusi sisi ni mdogo wetu, na ndio maana tumependa kuwa ukaribu naye sana, jua kumfuatilia. Sio vile mama harusi anatakiwaga watu wakuwa pembeni yake kwa sababu ya kile kivazi chake. Kwa sababu baba harusi yeye anaga mambo marefu, ila mama harusi ana mambo marefu zaidi.
Hata kwa kumsindikiza basi, hata kumteleka kakola.
Tulimshindikiza na yeye tunampongeza, na yeye tuko karibu naye kama sisi tuko karibu na mke wake.
Lakini kwa nyinyi hamwezi mkamwekea katai vizuri, lazima mwanaume mwenzie.
Ndio, kwa sababu vile vinaonye navyo sisi tunashughulika na mwanamke mwenzetu na mwanaume anashughulika na wanaume wenzao.
Sasa mimi sijaona wanaume pale kama nyinyi si mlivyo.
Subiria sasa utawaona, kwa sababu hivyo kingaliki mshughuli shughuli zingine zingine, mambo kingaliki yanaendelea.
Yaani mnataka kutupiga 2 in 1, yaani mnatupiga vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yewe acha tu. Leo njoo leo.
Okay.
Mimi nakwambia.
Tumalizie, imefika muda wa kula kula hapa, naona mambo mimi mwenyewe mlafi ni hatari. Hebu tuambie sherehe, najua wewe ni sherehe ambayo iko kwa ni ndugu yenu hii sherehe hapa. Sasa si waambia tunapenda kujua kiasi gani kimeenda hapa. Hivi milioni ngapi hapa zimetembea hapa eh? Ni milioni ngapi hizi?
Yaani chini chini zaidi ya laki kama 6.
600,000 au milioni tu, au tuseme milioni 6.
Ndio.
Milioni.
Sisi hatujifaharishi, yani hicho ndio kiwango chetu.
Ah, ndio kiwango ambacho na vyakula vyote ambavyo unaona hapa.
Kuhusikana na sherehe ya ndani.
Sherehe nzima na
naona kama vile za kwa milioni 45.
Milioni 45.
Ndio.
Hii unaweza unataka kuzungumza kusema.
Milioni 45 hapo.
Sina cha kuzungumza kwa maana ni cha ukweli kabisa, iko wazi.
Na hivi sherehe ya hela nyingi na ile sherehe ya kawaida ipi inakuwaga nzuri? Mimi hapa nawaga inachanganyikiwa hapa. Sherehe ile kubwa ile watu wana mamilioni kama haya, na kuna wengine ambao wanasemaga vitumbua tu vinatosha wenzetu chai basi maisha yaendelee.
Zote ni muhimu.
Sasa ni muhimu eh? Lakini wanasemaga hizi hivi ndio nzuri hizi. Japokuwa wanasema hazidumu. Watu wanasema hivyo.
Zinadumu.
Sherehe hizi za mamilioni hazidumu eti.
Ni kutokana sasa.
Hivi unamwamini mdogo wako kweli hatatuaibisha kwa nako kweli?
Sio kweli.
Kweli?
Namwamini kabisa 100 kwa 100.
Nani CP unamwamini kweli?
CP hawezi kutuangusha, hapana.
Hatatuaibisha.
Yaani CP sijui hata nitamsema aje au nitamtafsiri aje. Kwa maana yani kama vile ulimwengu wote unamfahamu.
Kwa hiyo bado tutegemea hapa wanaweza kuwa hata watoto wanaweza kazaa hata watoto wa 7 huko.
Hata 40 kama Mungu kamjalia.
40.
Kama ikiwezekana na kama Mungu amejalia ikiwezekana, alhamdulillah.
Wapata watoto 40.
Ndio.
Watawalea vipi hawa watoto?
100.
Hata mia jamani.
Kwa sababu Mungu ndiye anayekuza.
Mambo ni mazito kweli kweli.
Ndio nakwambia.
Na kwa kutumalizia swali la kizushi, kwa upande wenu nyinyi tayari au bado? Tayari ndoa tayari bado eh?
Bado.
Sasa nasubiri nini? Mbona naona kama vigezo vyote vinaenea hapa.
Hapana. Bado Mungu hajasaini.
Bado Mungu hajasaini. Na wewe kweli bado Mungu hajasaini?
Ndio. Kwa sababu ndo toka kwa Mungu, ndo pangwa na Mungu, kila kitu Mungu ndo anaikipanga.
Kwa sababu mimi ninachokiona hapa uzuri upo, kila kitu kipo. Mimi sijui kitu gani kinakosekana mpaka sasa hivi.
Hapana, hakuna cha kinakosekana, lakini yote yanapangwa na Mungu.
Au ninyi ndio wale ambao mkipigiwa si namba yangu kakupa nani? Siku unikome ndio nyinyi.
Au unaweza ukatutafutia wewe kama unaweza kuwa uko naye.
Okay.
Inaweza kuwa ni vizuri zaidi.
Watazamaji mmesikia, tumtafutie. Lakini inawezekana nyie mna watu ambao mnaoga mkipokea simu ya mtu namba mpya unaanza kumhoji mpaka kaka watu wanasikia aibu, anashindwa kuongea kuendelea maongezi.
Hapana, sio kwa hivyo.
Sio kwa hivyo. Niko nawaza hapa hivi wanaume kweli uzuri wa uoni? Haki ya Mungu siamini.
Wanaona lakini Mungu hajaandika. Kama Mungu hajaandika kuna cha kinaweza kikawezekana. Unajua kila kitu mpaka Mungu asaini.
Au masharti yenu ni magumu mpaka mtu atoke Dubai au Marekani.
Hapana. Hamna lolote.
Masharti ni mepesi. Haya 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 ndio
Tunasubiria tu Allah afanye mambo yake.
haya haya kabisa, tunakuja tunatoa barua hivyo kweli.
Kweli.
Hivi mtu akija hivi sasa hivi na barua yake inakubaliwa?
Mapema sana.
Acha tufanye mpango.
Yaani kwa huyo muda jamani, kama haiko anaweza kujitokeza anakaribishwa.
Bana, sisi mimi acha niwashukuru kwa muda wenu ambao mmeutenga kwa ajili ya kuzungumza, na mmependeza, nirudie tena, mmependeza sana. Aliwapodoa kwa kweli, amefanya kazi kubwa sana. Nadhani kuna la ziada la kuongezea hapo.
Hamna kabisa.
Hamna. Okay, unaongezea kitu gani?
Siwezi kuongezea. Nafurahi tu kwa kutukaribisha. Tumefurahi sana kabisa. Naona kama vile vinapendeza, vinapendeza kabisa. Hatukutarajia kama mnaweza mkakuwa hapa kuja kutusupport ili tuwe pamoja na nyie.
Kabisa. Bana, ndugu mtazamaji, mimi sina la ziada.